Big boys, and we
Tuanze na ile side ingine, Barca PSG.
Oh, tuanzie ile side ingine.
Hiyo side ya walkover.
Barca PSG.
Najua na wish mngekuwa hiyo side. Ka BVB hapo.
Niko sure tungefika finali. I swear I was very sure tutafika finali.
Ka Atletico hivi.
Ah, Atletico angetusumbua lakini bado tungefika finali.
Hata Barca mngedeal na hao.
Ah, basi tungedeal nayo. PSG najua ni Mbappe tu. Afunge zake tatu lakini defense tuta
Nyinyi mfunge zenu tano. Mpenye.
bas.
But PSG and Barcelona, do you think PSG will get revenge? The last time they met, PSG were leading 4-0.
No, si Mbappe alishapiga revenge.
And then Barcelona.
Mbappe Pochettino. Ile time Pochettino alikuwa coach and then nani said, "I'm going to win this for you." Mbappe, and then he scored a hat-trick at Camp Nou. Like 3 seasons ago or something. Si kitambo sana. But anyway,
I don't, all I remember ile uchungu ni ile walikuwa knocked out from
I think hata ilikuwa 2020 fans hawakuwa. Labda hata ndo maana ukumbuki.
hawakupatana ya fans.
Labda ndo maana ukumbuki.
Ya fans ni Bayern ndo ilitoa Barcelona 8-2 bila fans.
Basi bado kuna ingine ya Pochettino immediately after basi.
Pochettino, I doubt. I think Abu angalia hapo head to head.
Na Messi alikuwa bado. I am very sure.
Abu angalia head to head.
Ama ilikuwa ligi. Ah, labda ilikuwa group stages.
I think the last time ni ile knockout yenye ilikuwa uchungu.
Maybe it was group stages.
Ile ya comeback.
Four. Unai Emery.
Actually it's a draw.
4-0 to 6-1.
It's a draw. Two wins, two wins, one win.
But the last zimeenda aje the last two?
Last five.
So the last one wali eliminate nini 21 4-1.
Nani? PSG wali eliminate Barcelona.
Yeah.
Ndio hiyo ile ya Mbappe.
No, the most recent wali draw. Wali draw.
Ya knockout.
1-1.
Ama wajapatana knockout.
But this doesn't make sense.
This is
This doesn't make sense.
But this is the one I was talking about. 4-0 wakarudishiwa 6-1.
yeah.
6-1.
Hii ilikuwa group stage.
Ilikuwa group stage hiyo ya Pochettino.
Yeah.
Oh, sawa. Inaweza kuwa.
Hata du ilikuwa knockout.
Ilikuwa knockout.
21. Hii ndio ile season yenye tulitoa PSG. Semis.
So you guys, I heard you guys saying Barca would capitulate.
Oh, yeah.
What happened, man?
I have a feeling Xavi has done enough for this club, this ungrateful club.
No, me, let me say
I hope Arteta goes there so that he knows venye alitoka Man City, venye mtu sikia. Sahii kiti ingekuwa yake venye tunaenda kumwachia Pep in fact Pep angekuwa ameretire by now kama Arteta angekuwa ameishia.
Anyway, but that's beside the point.
So Barcelona, they think they're the greatest club, but their players are not performing as the fans want them to. But they have their ups and moments. They have their key moments players, and if they can stifle PSG, they might see the quarters. But hiyo ni roho yangu juu I believe Barca is weaker compared to PSG.
finals, semis.
PSG finally Mbappe anaweza channel zile urogi zake za finali.
Bana, mi sitaki finali juu hey.
Heri over two leg game. Na either way, wacha watoke sahii badala ya kufika hiyo finali. So I'm gonna viva la Barca. Mtalemewa lakini. Anyway, I hope you go through. Star predict scoreline, naweza ni troll.
But you hope.
I'm rooting for Barca.
Yeah.
Yes.
Haya.
Yeah. Well, I think Barca would proceed.
We hope.
No. I think they would proceed. I actually saw the last fixture. They were playing with Napoli,
Osimhen akuona vitu.
and as much as we expected Napoli to hit them on the counter, they controlled much of the game, and they made Napoli look like they were not going to do much. And so I have a feeling, except for Mbappe, they might not be able to handle his pace, but the overall game they might try to control it.
Mbappe amepata injury
Yeah.
Yeah, Barcelona actually, Barcelona is a very weird club.
ile mbaya.
The moment they're struggling, unaona wana players, wana pop up tu wase kutoka La Masia.
La Masia alafu anashine.
Saizi wametoa center back fulani anakaa like superstar, anaitwa Cubarsi. When that guy, I was watching a game with him, I was like, okay, this guy was in the academy and nobody heard of him. Like, makes no sense. Like, where did this guy come from? Like, me si get stories of your team. Anyway, but umse alikalia Osimhen bana. Hata Konate alilemewa na Osimhen, but umse alifanya Osimhen akakaa average. Now, but I think Barcelona have a better team, but PSG have Mbappe. And Mbappe is Mbappe. Akiamua tu turn up, najua ni mtu wa 2 chance 2 goals.
Even I have a feeling Ousmane Dembele will have a point to prove.
Oh, by the way, alafu najua vile akichangamkanga anafanyanga kazi.
Anaweza cheza kama Messi.
Man, yeah. It's tough to call. Interesting match. Who do I think will go through?
PSG, but roho inataka. Hii ni ile ya roho na akili.
Anyway, me, I don't really care who goes through, but I think Barcelona will go through because saizi wame figure out their shit and they have players are coming back from injury.
Yeah.
I think Barcelona
Yeah.
Farewell party.
just but.
Plus
Farewell party.
they have a bit of midfield technical players, yeah.
Yeah, so I think just but. Twende next.
So we'll go to the next fixture. Yeah, we have
Atletico
Atletico.
Atletico and
and BVB.
Nice game. Atletico to go through.
Hapa the gods of football walidecide kukua fair na hizi knockouts.
yeah,
Yeah.
Kila mtu alipeana na you can, this is now
size yake. Unaweza deal nayo.
you handle, but ninge prefer sisi tupoe Barca alafu PSG Real. Hiyo ndio ingekuwa more even.
Ah, Real wangenyosha PSG.
Si ndo kuko na more competition atoke. Hii Mbappe ina final.
Anyway.
Yeah, so Atletico. I think Atletico would just play their normal counter attack, what they did to Inter,
What if it doesn't work out?
Ah, unajua pale kwao hawezi pigwa. Metropolitano. There is no way they're losing.
Pali Barca alishine 3-0.
Yaani sawa tu. European Nights Metropolitano, there is no way they're losing.
Sisi tulishinda huko pia.
Mlihema, si hapo ndo mlikaliwa possession, sijisahau.
Ile hadi Grealish aliguza nywele.
but
Wewe.
yeah, so yeah, I think Atletico will go through with this one as much as we have the likes of Adeyemi and Emre Can, but and
Jadon Sancho.
I have a feeling BVB will nick this one.
Jade
The German flair will overcome this he doesn't have flair, that guy.
Spanish
He plays
Mourinho style.
dark football.
It's not for real, that's the exactly.
Hata sio Mourinho. Hawezi, man, they can play good football that they'll bring the theatrics. Guza tu mtu kidogo. Ah, ref.
Alafu wewe wanakufyeka.
But wewe, wow. I've been with that team, man.
I remember last season.
I don't. I'm grateful hata kwa hiyo side ingine ya pool. I'd rather deal with the Los Blancos and the Bayerns than Atletico. As such, I'm gonna root for BVB. At least how tulideal na wao tangu group stage au ni
Ah, lakini hao najua ni warahisi. Hao hakuna finali wanafika. Twende next.
So next is
Side ingine.
tuanze na the red battle reds against the reds.
Arsenal. Arsenal and Bayern, huh?
Yeah.
The red of Germany and the red.
Man, I'm not happy with this fixture. Ask me why.
Why?
Why? Mnaanza home.
Exactly. I wanted us to cheze second leg away.
Good.
As in,
Kwani last season tukichapa Bayern tulianza wapi?
lakini ndio mweze kupiga Real ilibidi mcheze wapi?
Achana Real.
Real.
Mimi naongelelea Bayern, nyinyi mmepoa Bayern, hamjapoa Real.
Same thing. Sijakataa, but alafu acha nikushow, acha nikushow.
Na tulianzia Etihad tukamalizia.
It's okay. Acha nikushow. There is also this thing, we have not been in Europe in a while. Almost all our players have never played in Europe. I think the only one amecheza ni Odegaard na Jesus na Zinchenko.
Sio Odegaard, Odegaard hata ako academy hiyo time.
Alicheza game moja ama mbili. So haiwezi kosa. Plus
Zile dead rubber za sijui Sheriff na Tiraspol away game 6.
this I think alicheza na Sociedad, I think aliguza Europa na nini vile alikuja Real alichezanga hiyo season ya kwanza before atupwe Malone. But either way, hatuwezi sema in account haja experience per se.
Nyinyi tu ni Jesus na Zinchenko.
Like nobody in our squad has experienced a Champions League knockout, and I wanted them to experience it with us having a second leg ikiwa home with the extra buffer.
See, you got it with Porto.
Yes, but that's not enough because tulihema game ya Porto second leg.
Mko greedy nyi fan Arsenals.
Man, it's the first time, as in I
Si first time hata hatukufika quarters, hatukutoka hata group stage.
don't
Si nice na hiyo quarters.
we tumekaa miaka ngapi? Wacha tujinice.
Kwanza hata mlifaa kazi ingine nje.
Anyway.
Mmeharakisha kurudi hapa. Nyi na Newcastle same WhatsApp.
Now, ni sawa tu. Mimi sasa lakini nasema hivi. Even though I'm not happy, ni baya, ni sawa tu. Harry Kane atapata bao yake ya pena, hiyo nimekubali.
Mula,
Labda zote home and away.
Kingsley Coman, Serge Gnabry ana uchungu aliuzwa na Wenger.
Mula akuli kitu hii game. I swear there is a Gnabry ni fan wa Arsenal, hana beef.
Si anarudia mlimuuza ati I can't make the cut in Arsenal.
Hatukulazimisha.
Sane is there, right?
Na aliforce move, aliforce move.
Leroy Sane dawa ya Liverpool na Arsenal wanajua. Alikuwa anaweka.
This is not the same Sane.
Musiala.
No, this is a better.
Musiala.
Leroy Sane Musiala hapo.
My friend, hii Bayern tunapiga. I am not happy, lakini Bayern tunapiga. Bayern tunapiga.
I love the confidence ya hii Arsenal fans, but I think you've forgotten your limit and you've forgotten your place. Niliwatetea against Porto because Porto was your punching weight, your level. This is what the big boys are. I mean, no disrespect, but hapa ndo pali mtaibishwa tena. Mtaibishwa, mtaibishwa na I think badala ya 10 tu itakuwa 5-1. Just because you've been away for so long.
Haya. Haya.
You'll be the new Barcelona for Bayern since Barca imewa avoid sana.
It's okay. Basa lakini nilikuwa nawataka. Si niko na beef. Anyway, sawa.
So hii hata naweza predict 3-1 Emirates
2?
to Bayern, of course. Na Allianz Arena 3-0, 6-1 aggregate. I take 5, 6-1 aggregate.
Sawa.
Well, this is a hard fixture. It's hard because
For Arsenal, yes, very hard.
yeah, it's hard. It's hard because one, I don't know how Bayern will turn up, and this is a European night, and
Oh, they will turn up. This is Arsenal.
Tuchel has never beaten Arteta. Anyway.
well, Tuchel might not have beaten Arteta, but Bayern has beaten Arsenal.
Arsenal so bad.
So
Different squads.
I love that.
so
But team kwa badge ni ile ile.
Sawa.
Arsenal.
it's a bit tricky, and Bayern, you can't say Bayern would.
Na unajua hiyo itakuwa after a loss.
So basically,
Itakuwa after ametoka kuchapwa Etihad.
so
Etihad, si kwani tunarudi immediately?
After Etihad si ndo Champions League, brav.
Hapana.
Brav.
Tuko na games zingine kadhaa before Champions League.
After hiyo weekend ya 31st first.
Na. Na. Is it?
Abu angalia date.
Hakuna difference ya wiki moja? Kuna difference.
Kuna week, si kuna 6, alafu the return week ni next week. Hakuna nini nini quarter semi zinafaa kuchezwa pia April na May.
But before Champions League ianze, si kuna game ingine tutacheza before tuingie Bayern.
Abu angalia fixtures.
the Arsenal,
Luton. Alafu after Luton, Brighton.
Brighton.
Nilijua we have hakuna.
Hakuna yenye imepostpondiwa.
Nilijua we have midweek ni Luton, alafu Brighton.
Oh, hii ni midweek. Hii ni sio ni game in hand.
Si ni wewe umesema hiyo midweek ndio tutacheza na Bayern.
Oh, inafa, oh, ni ingine.
Yeah, it's after one week. Wewe unanipea pressure bana.
So what I'd say
Lazima kule hii fresh.
is, as much as Arteta has not beaten Tuchel, Tuchel has a thing about the Champions League. Yeah, so I'd actually go with Bayern, but it's a very close call. But that also depends on how they will start their first leg.
Sorry, repeat that again.
Now, I'm just saying,
Anasema Bayern.
No, hata edit juu nilikuwa
Najua.
so I'm going with Bayern because Tuchel has
namuongelesha hapo. Very smart. You know Tuchel better.
something to do with the Champions League and knockout that he doesn't really do in the leagues.
And knockout competitions.
There's something he does that if Arsenal press so high, Bayern will have the pace to hurt them.
Musiala.
So it's
Sawa.
Kimmich.
Twende fixture next. Ni sawa tu, twende fixture next.
Hatujamalizia hii, hujasema wewe yako.
Mimi nishasema tunapiga Bayern.
Ngapi?
Sijui ngapi lakini tunawapiga. We are proceeding.
Nataka ikuwe kwa kamera. Don't shy.
Na hii ni Champions League. Hii ni Champions League.
Murife, don't run.
Hii ni Champions League. The scoreline doesn't matter.
It does matter.
It doesn't matter as long as we proceed and we are proceeding against Bayern. That's all I care about. Twende next.
Kuna mtu ameogopa hata juu anajua timu yake hata akipata bao mbili, huyu jamaa atafast na West Ham.
Game nakonga nimetense mnajuanga. Hii nayo mnajua sijasema.
Etihad away, hiyo sio lazima usiseme. Tunajua hiyo.
yeah. So next game, Man City.
Hapana, Los Blancos na nini? Oh, nani ako home? Si Los Blancos alafu Man City.
You call out those
Let me see.
Los Blancos ndo anaanza home.
ones, you can use the others.
Si Los Blancos ndo wako home first leg alafu nyinyi so
Yeah.
Hata hiyo ingine Bayern tutaanza Bayern away alafu tumalize Etihad.
Real. I agree.
Alafu finali ni Wembley.
Sijui ni next season naongelea but ni sawa.
Uzuri finali ni Wembley.
So basically, but it seems like you think Arsenal will proceed.
Anajua.
Acha nikwambie kwa nini.
I know that's the problem about watching this too many Arsenal fans, and they think playing Bayern home and away is like playing Brighton or playing, hapo ndo watu wamejitrust hivyo. But they're going to be humble and Inaitwa brought back down to earth because European competition is different from. I actually fear Bayern more because now they have a Harry Kane. When we beat them, they never had a Lewandowski, they never had a Harry Kane. Serge Gnabry was their false nine. So it was easy to false nine ni creation ya Pep, hawezi mshinda na creation yake. You crazy?
Ask.
So now with Harry Kane, they can play the Tottenham way. That counter, mnashanga mbona tumefunga bao 4 lakini bado tuko 4-4. Kwani hii team ni nini? That's Tuchel for you in a knockout. That's why I am so naweza weka hii hao on sale Arsenal akishinda.
How much?
But
Si tu an Arsenal fan akuje tuongee na naweza mchapia na nihame.
Sawa, nakam. Sawa, nakam.
so we'll go to the next fixture. We'll go to the next fixture.
Twende next.
Real Madrid, Man City. I'll start, then you finish, right?
No worries, that I can finish and I can start.
You can start, then finish. Okay, start.
It's very simple, but I have to go after Kevin. I need Kevin's words to, I know he's going for a Los Blancos win.
To use against him.
He already confessed it. Spoiler alert, nimeisema kabla iseme.
Anyway, the fact that second leg iko Etihad inapea Man City advantage, but the fact that Real Madrid iko na Bellingham, Vinicius, Rodrigo, Camavinga. Ai.
So hao watu walikuwa hadi walikuwa na Benzema.
Ai.
But that
Tulichapa Jude Bellingham akiwa BVB.
Ai.
I have a question.
Ni sawa.
I have a question. Do you think that maybe last season wakicheza nao the Gundogan factor will play in right now? Maybe wakishika KDB kiasi wamelimit.
Ni hivyo. Si ndio, lakini Rodri anaweza enda mbele kiasi.
Mmesahau Foden amekuja place ya Gundogan. Ndio maana tuna struggle na Doku on the wing bila Grealish.
Na Doku pia ako, that's the problem. Grealish atakuwa okay.
Amepona, amepona, amerudi train.
Lakini si anapona game nusu alafu anarudi injury. Hii season amestruggle.
Si unaona venye watu watu wamemfieka fieka.
But that you see,
Si hata Luton walimfieka akatoka. As in, anarudi anacheza poa, kaassist, fiekwa.
cause trust you me,
Alikuwa na dead leg yenye paka doctors alisema they had to do nini,
some
Hey.
work on it. Sasa amerudi tena. Sasa tungoje nani atamvunja. There's my ninja, you can see him there. Hang it in the Louvre.
cause I don't actually trust Doku. I think Doku
Doku ajui ku keep ball.
loses the ball more, and it's like akipata tu winger mwenye ako right back mwenye ako na pace, mwenye anaweza predict.
Fullback.
So nika
Kila mtu siku hizi I think ashajua move yake.
Kupredict ni ngumu.
so
Move yake most of the time siku hizi ni anashtua anaenda outside.
Shida ni hana space ya ku juu kila mtu amepack bus. But kama ni, kuna counter zingine tulikula Liverpool, nilikuwa naona nice one Doku umecarry ball paka hapa Haaland ndo ameuza ama I'm more worried of Haaland than Doku because si tuna, in fact our record is better than last season going into this final run of games, both in terms of points.
then
Si mlikuwa nyuma na 1 point.
Tulikuwa nyuma na ka 8 points ama
Like your points from this season and last season with the same number of games, you are behind by 1 point. Last season you had 64, now you have 63.
saizi na hiyo ni last, na tulikuwa mi naongea in terms of distance na top of the table.
Oh, eh.
okay.
Kabla tupatane na kabla tucheze Liverpool April 1st, gap ilikuwa 8 points. Hao ndo wakaenda West Ham wakaanza kufikiria Man City badala kucheza na West Ham hapo wakadraw.
Tulipata injury. Mbona mnasahau injury ya Saliba? Anyway, tuongelee vitu next.
So
So looking at Los Blancos, I know everybody wanna die Bellingham and but hii game ni mwenye ana control hiyo mid ndo anashinda hii game. Na mi mid yangu bado is the best mid in Europe.
Is there a better controller than Toni Kroos?
Kroos atawezana na 90 minutes, juu hatapata hiyo ball.
Cruz.
When you play in City ni ngumu mpate hiyo ball.
Na wakipata?
You have to make the most of it. Mnaona venye si harakisha.
Sawa.
In 5 to 7 seconds tusha retain your ball.
But
Sawa, jaribuni na Kroos.
I saw the stats.
See, we did it.
And sawa tu, hii ni Real Madrid ingine.
Trust me, hata Kroos ataanza hiyo game. Hiyo game ni kama Vinga.
Sawa. Modric, najua Modric ndo ataanza, Kroos ataingia baadaye, ni sawa.
Hata Modric hayuko first 11, ndo maana alikuwa anabembelezwa.
Modric ni mtu anaingia kufanya kazi.
Anaambiwa sasa ni ule Federico, Jude,
Kroos na
Camavinga.
Na Camavinga.
Camavinga. Hata Kroos.
Hata Tchouameni ako mbele ya Kroos, wewe ndo ujui.
Ah, si nimeona magame kadhaa. Kroos, saa zile Modric achezi, Kroos anacheza.
Tuangalie the last three lineups za Los Blancos.
Saa zile Kroos achezi, Modric anacheza. Angalia the last five.
Saa zingine hata wote ukosa kucheza.
Ni ngumu. Most of the time mmoja lazima anacheza.
Si ilikuwa hapo tu ungeenda Los Blancos.
Okay, let me see.
Anyway, so umesema aje?
Tutawachapa home and away.
Ah, sawa.
2-1 away, 4-0 home.
Sawa. I think you have a better team. I think they are more dangerous this season than they were last season.
And he said we might be weaker because Ilka yuko, but nakwambia we have the emergence of Philip Walter Foden
Aya.
in that midfield.
I feel whatever Real do in the first leg will determine the second leg.
Not really.
No, this here are my thoughts. I think they are dangerous. I think if City manage to manage that game where they at least the worst they can get there is maybe a loss by only a goal difference of one, City have a chance. But if they make a mistake of having a goal difference of three or more against Real Madrid, there is no way Real Madrid are not proceeding from that fixture.
How? I hope for the sake, for your sake, I hope we lose 3-0.
But that
Then watch us overturn that shit.
is
Ah, you ain't doing that. Ah, you ain't. Hakuna. I swear mwezi.
Brav. Brav, tumeelevate na nyamuoni.
Sawa, sawa.
but here's the thing. Here's the thing. Man City are not going to lose 3-0.
Are not going to concede 3.
Yeah. And
Isio Liverpool ati Chelsea hapa tunawapea pata pata nyara nyara.
but here
The way you control European games is different to Premier League.
but here is the also the other thing. I think from my observation and how you guys have been playing, I think Real Madrid, if they just know how to hit you on the counter
That's what everybody is expecting.
with the pace, with the pace.
But we have Kyle Walker to nullify that pace. We have the speed of Akanji to nullify that
Ah, zile sawa.
Well, it's fine, it's fine, it's
pace.
It's okay.
fine, it's fine,
It's okay. It's okay. It's okay.
Ake may not be the first, but he already game.
it's fine.
Ake amedeal na Salah hii season.
It's okay.
Nyi hamja notice.
Ah, ni sawa.
It's fine because I was watching the Liverpool game and I'm thinking maybe Real Madrid is a bit stronger. They could get something over you. So I think this game is hard because beating City over two legs is a bit hard. So, but I would say that Real Madrid will proceed with one marginal goal. No, and I'm serious about it. I'm serious.
Nini?
I'm serious. Let
Obiri is starting a comedy channel, guys. Like, subscribe, share, follow, and more other jokes.
let's okay. We definitely this is just maybe it's the Manchester United jersey speaking,
I know, we know.
What are you trying to suggest?
Ikosi hata tukiingia ligi atasema mtashinda Etihad.
We ngoja tuongee, bado hatujafika hapo.
But generally, I'm just thinking that based on whatever I saw in the Liverpool game, I think Real Madrid could hurt you a bit with the pace.
Liverpool is not Los Blancos. Let me tell you, you have to figure this element of Liverpool made it themselves that we are their arch rivals. So there's a level of hatred yenye unaona venye Manu alijitoa akasema hii ni Etihad nini Old Trafford. Doesn't matter kama na Salah natufunga tunakufa na nyinyi. Twendeni mpaka the final. Los Blancos can't do that to Man City. Sisi yo Barcelona hakuna hiyo, hawana hiyo passion ya ku najua.
But in Champions League na ni Los Blancos. Like umesahau shit waliwafanyia pale Santiago.
Maybe they can say hatred for Pep. Brav, wewe uliona venye walibebwa na ref hiyo game. Tusisahau.
Ah.
Tusisahau. Na mi hiyo game hata mi nitasema tuli lose the moment Kyle Walker alitoka tuka replace na Fernandinho. We were leading 1-0 and then bao tatu from that wing.
Mkaanza kumanage game. Ilikuwa ya win kweli.
Hiyo wing ya Fernandinho ndo tulikon zote.
Haikutoka hii side ingine kichwa ya nani?
Walker si angeblock your head.
Ah, ilikuwa katikati, blame defenders, center backs.
Hata nani akuruka. Alafu abue niambie Fernandinho na Rodrigo nani ana height? Huyu mjamaa alikuwa anaacha watu wa Brazil. Hata uliona venye aliwekwa chobo first leg akatoka kaa Vini amefinish.
Yeah.
Hizo vitu ndogo ndogo nasema Kyle Walker angekuwa tutadeal na hiyo threat ya pace. Sijaogopa hii season kaka Kyle Walker na Ake wamekuwa kwa team. Tumecheza na Saka, tumecheza na Salah, tumecheza na Very fast wingers. When those two played, to dominate those wings.
Haya.
Okay. All right.
Alafu Kyle Walker anakuja kulemwa na kina Olise hapa.
Okay. All right. So what's your what's no, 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 no,
You've made me day. You've made me Sabbath, man. At Los Blancos to proceed.
Ashasema, ashasema.
no. I have said
Sinajua simekaa hapo.
it, but I no, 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 no,
Siogope.
Ah, si
Stick to your guns.
no, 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 no,
tutakuwa hapa. Kwani April
Stick to your guns.
no, no, no.
19th ni mbali?
It's fine. Siogopi. What I'm just saying is, the last time here I said the last time I was here and I said Chelsea would win 1-0. Guys laughed, but they were almost doing it. So it's just it could be you even if yeah, but you said we lose 7-0, which is
I also said we lose 2-1. No. Chelsea niliwapea heshima. I remember even I said tuta lose.
so
Ulijam sijui nani aliongea mbaya kuhusu City and then ukasema no, in fact that game ni wewe ndio akasema
ni mimi nilisema.
Uli trigger.
sijui in fact that game we are going to batter them.
You said, but anyway,
I meant the FA Cup.
let's be fair. Let's be fair to you guys. Let's be fair to you guys. You guys are a good side, but Real is going to hurt you with the counters. So that's what I see happening.
I can assure you they'll hurt us with their counters, but shots on target hatutawapea mingi, hatafunga na hizo counters.
But then Courtois ayuko.
Haya. Hawezi cheza.
Aliumia tena, alirudi akaumia tena.
So Kepa is on goal.
I see, siku hizi
Hata Kepa
Oh,
ni Lunin.
achezangi, ni Lunin sana.
oh, this guy.
Kepa alionyesha yeye ni Kepa.
Lunin lakini anacheza poa. Nimemfanyia scouting report by the way. Once when I was a writer.
All right.
So I'm still triggered.
So
I mean, as in how?
7-0.
I'm looking at
Bellingham.
To wrap up hii, to wrap up hii majam.
atashikwa na Rodri.
To wrap up, to wrap up.
Atashikwa na Rodri.
To wrap up.
And to wrap up, tuingie EPL pale watu wanaenda kutoka top of the table.
Okay. So
Haya.
So cheers, like, subscribe kama kawaida BallPod.
you'll finish.
We're looking for Tottenham fans pia.
Uh-huh.
Na hata Aston Villa. Niliona naijazwa na Aston Villa. Ama ni Ghana. But yeah, you're welcome to inbox any page utuambie venye una support hiyo team yako na venye mnaweza chapa Arsenal come when your fixture itakuwa rearranged. Either way, North London Derby, I'm on you, Spurs. With that tunaingia Premier League.